Yes, uhali gani mtazamaji wa Bonatv, karibu tena katika mahojiano maalum. Leo nipo bwana na moja ya sauti ambazo miezi michache iliyopita zilikuwa ni maarufu sana katika ulimwengu wa soka hapa nyumbani Tanzania. Nikiwa na maana kwenye mashindano makubwa duniani kuliko yote, nazungumza kwenye kombe la dunia. Si mwingine ni Nazareth UPETE, moja ya watangazaji makini wa mpira wa miguu, lakini pia moja ya wanamichezo makini na chipukizi ambao wanakuja vizuri katika tasnia ya michezo nchini Tanzania. Niko naye hapa kupiga naye story mbalimbali ambazo zinahusu michezo. Mengi yametokea, Simba na Yanga kwenda robo finali. Ni nani ambaye timu bora hapa nyumbani Tanzania? Wote hawa ni wawakilishi wetu. Majibu yangu pamoja na maswali yake nitakuwepo nayo mimi, lakini majibu atanipa hapa Nazareth UPETE. Karibu tukaungane na Nazareth UPETE katika mahojiano haya. Nazareth, mambo vipi?
Alhamdulillah.
Uhali gani?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehema. Nipo safi.
Bwana, tumefika hapa lakini pia bila shaka nimefurahi kwanza mazingira mazuri, lakini pia nimefurahi kukukuta ukiwa mzima wa afya.
Karibuni sana. Hapa ndo TBC, barabara ya Nyerere. Karibuni.
Asante sana. Upo tayari kuwarisha Tanzania?
Bila shaka ndio maana tupo hapa.
Nikisema Nazareth bila shaka kutoka kuna kionjo ambacho pengine watu watakuwa wanaelewa kuhusu Nazareth. Sauti inayosikika mara nyingi ni tofauti na matarajio ya watu ambayo kile ambacho wataenda kukiona. Yaani watu wanaweza kuwa wanakusikia lakini kukuona wanaweza wakajua labda mrefu sana, mkubwa sana. Jitambulishe kama wewe ndio Nazareth UPETE.
Ukisema nijitambulishe unanipa kigugumizi.
Kwa nini?
Nafikiri ilivyo ni kwamba kila binadamu ameumbwa na tajriba ya aina yake, lakini pia ameumbwa kwa namna yake. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amemjalia kila mtu, kila mja wake kwa riziki anayoona kwamba ni sahihi zaidi, kwa talanta ambayo itampa kuifurahia dunia na pia dunia kumfurahia yeye. Kwa hiyo alhamdulillah kwa hiki ambacho mie nimejaliwa na naamini ndio kinacho nifanya niwe UPETE na ndicho ambacho kinanifanya naishi. So alhamdulillah kwa hilo.
Nazareth, tumezishuhudia Simba na Yanga zikienda robo finali za michuano mikubwa ya Afrika. Simba akienda Champions League robo finali nikiwa na maana bingwa Afrika, Yanga akienda kombe la shirikisho. Nataka niambie, safari ya Simba ilivyoanza ilianza nchecheme nchecheme, lakini ikafika robo finali. Tutarajie kuona Simba akifika mbali zaidi?
Inawezekana, inawezekana kwa sababu huu ni mpira wa miguu. Mpira wa miguu sio kila wakati timu yenye bajeti kubwa ndio inashinda, wala sio kila wakati timu yenye uwekezaji mkubwa inashinda. FC Porto alishinda taji la ligi ya mabingwa barani Ulaya mwaka 2004 akiwa na bajeti ndogo kuliko timu zote ambazo zilifika hatua walau ya robo finali. FC Porto alimtoa Man United ya Sir Alex Ferguson ambayo ilikuwa haina hata 1% ya 10 kati ya kile ambacho United wamekiwekeza. Kwa hiyo ni mara nyingi inakuwa hivyo. Inapofika eneo ambalo timu ikawa na determination, ikawa na wakati mwingine wengi huwa wanasema bahati, japo mimi huwa siamini sana bahati kwenye mpira wa miguu. Mimi naamini kwenye approach ya mchezo mmoja mmoja, lakini pia kutambua nini ambacho nakihitaji na focus yenu ikawa kwenye eneo lipi, ni rahisi sana kuweza kufanya kitu.
Juzi niliona kupitia ukurasa wako wa Instagram ukifanya comment kumuhusu Chama baada ya Chama kufunga hat-trick kwenye mchezo dhidi ya Horoya. Wakumbushe wa Tanzania kwa kiasi hata kidogo tu kwa kumzungumzia Chama, alafu tuendelee.
Yaani kama ningekuwa ndo nafanya intro tuseme, ama natangaza mechi ambayo Clatous anacheza, kuna namna nyingi ambazo unaweza ukamuintro mchezaji. Unaweza ukamtrace kwa history, unaweza ukamtrace kwa scenario, yani kwa incident, kwa tukio, kwa kijitukio fulani ambacho alishakifanya. So labda kama ile juzi mimi nilikuwa nimekaa tu production nikawa nimechoka, basi nikaona kwa nini nisitengeneze. Kwenye migodi na mashine zile za kuchakata madini eneo la Mufulira lililopo Zambia, kaskazini mwa Zambia, kilomita 320 kutoka Lusaka. Anafahamika zaidi kama mwamba wa Lusaka, ingali anatokea pembeni. Copperbelt ndio maeneo aliyozaliwa, ni kwenye machimbo yale ya shaba. Clatous Chota Chama Triple C. Watu hawajasahau kabisa ile Machi 19, Machi 16 mwaka 2019 akiwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa aliongoza klabu ya Simba kutinga hatua ya robo finali. Clatous Chama Hakuna ambaye hajawahi kudhurika naye. Hakuna ambaye atakuja kusimama mbele yetu aseme ni mchezaji wa kawaida. Ameshafanya mabalaa mengi. Tayari ni miongoni mwa wafungaji 15 bora wa muda wote wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Hakuna mgeni kwenye hadithi za Clatous Chota Chama almaarufu kama Triple C. Green Buffaloes alishafanya mabalaa yake, akapita kwenye klabu kama Zesco na baadaye akatua kwenye klabu ya Simba. Hakujawahi kuwa na hisia mseto kuhusiana na ubora wa Clatous Chama. Asisti 15 za ligi kuu kandanda NBC Tanzania bara zinaingia katikati ya Simba ambayo ni kama toleo jipya hivi. Watu wanaamini Chama ni agano jipya. Hakuja kulitangua torati, bali alikuja kuliimarisha torati la klabu ya Simba kusonga na kuitafuta robo finali. Ni lazima Horoya wafe, anaibeba dhamana hii ni Clatous Chota Chama. Triple C is in the building under the lights of Benjamin Mkapa. Always he is a man of incidents, he is a monster.
Huyu ndo Nazareth UPETE ambaye nilikuwa namtafuta toka awali, na bila shaka una enjoy. Tunazungumza michezo. Simba amekwenda robo fainali kwa ushindi wa goli 7. Watu wengi walikuwa pengine wanaamini Simba anaweza kafika robo fainali, lakini matarajio ya watu ni kutamani kuiona Simba inafika nusu fainali na kwenda mbali zaidi. Pengine wengine wanavuka na mipaka na kulihitaji kombe lenyewe lije Tanzania. Niambie, wamekwenda robo fainali wafanye nini ili wafike huko kwenye nchi yao ya ahadi?
Kwanza football ndio maana mimi huwa siamini kwenye bahati, 'cause it's a stages, ni procedures. Watu hawapaswi kuweka matarajio makubwa hivyo kwamba lazima Simba achukue ubingwa ama afike fainali na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu ukitazama investment aliyoifanya Simba mpaka pale alipo, ni lazima wape credit. Wamefanya kazi kubwa. Kuna watu wengi wana investment kubwa kuliko wao na hawajafika hapo walipo. Ukizungumza klabu kama Petro Atletico, hawajafuzu kwenda robo finali, lakini wana investment kubwa kuliko klabu ya Simba. El Hilal Omdurman anachechemea, mechi ya mwisho inabidi acheze dhidi ya El Ahly pale Cairo International Stadium, lakini hana uhakika wa kwenda kule, lakini ana investment kubwa kuliko klabu ya Simba. Nafikiri football inabaki kuwa na heshima yake kwa sababu kuna wakati ambao quality huwa inazidiwa na kuna wakati ambao investment huwa inazidiwa pia. Naizungumza Man City kila siku kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Ulaya. Wanafanya investment kubwa kwa ajili ya michuano hiyo, lakini hawajafanikiwa. Kwa hiyo Simba bado wanayo nafasi ya kusonga kwenye hatua inayofuata. Ukishafika robo finali, wataset approach kulingana na mpinzani watakayepewa, kwa sababu kuna possibility kubwa ama ni asilimia zaidi ya 99 Simba akacheza kama mshindi wa pili kwenye robo finali. Kwa hiyo atakutana na mtu wa kwanza. Ukitazama kwenye makundi yote, mtu wa kwanza kuna Kabylie ama Wydad, yani hao wawili, Algeria dhidi ya Morocco. Kuna Mamelodi Sundowns ana nafasi kubwa ya kumaliza akiwa wa kwanza vile vile. Na ni rasmi atamaliza akiwa wa kwanza, lakini pia kuna Esperance de Tunis ambaye anatokea Tunisia. Ukitazama kwa sura hii utakubaliana na mimi kwamba kwa sehemu kubwa mtu ambaye anaweza kawa na test ya tofauti ni Mamelodi, labda na Wydad. Wydad kwa nini? Kwa sababu ni Waarabu wanaocheza mpira, si type ya AS, sio type ya Waarabu wa Tunisia, sio type ya Waarabu wa Misri. Hawa wanacheza mpira unaoonekana, ndio maana wanakufunga nyumbani, wanaweza kukufunga pia away. Lakini ukija kwa upande wa timu kama Mamelodi, wao mpira wao unafahamika, popote walipo wanakufunga na wanatoa burudani. Kwa hiyo nafikiri testi nzuri kwa Simba itakuwa kulingana na aina ya mpinzani atakayepanga. Kwa Mamelodi, Simba anaweza kanufaika na kitu kimoja tu kidogo tu, kwamba wanacheza staili zinazofanana, hawana timu zinazofanana wala hawana vikosi vinavyofanana, ila wanacheza staili zinazofanana. Staili yao ni kuweka mpira chini na kutembea kwenye njia, ambacho Mamelodi pia watakifanya. Lakini sasa hasara ya Simba kwenye mechi wanapokutana na timu kama Mamelodi itakuwa wakati ambao itafika kuamua mechi, kwa sababu kama style zinafanana, kuna sehemu mtafika mtatai. Kama mtatai, kuna vitu viwili: quality ya timu, kwa maana ya timu ina wachezaji wa aina gani. Pili, quality ya individual brilliance, eneo la ubora wa mchezaji mmoja mmoja, na eneo la mwisho huwa ni tactical discipline, yupi alikuwa na nidhamu sahihi kiuchezaji, kwa maana wewe umepata nafasi mbili unafunga, huyu amepata nafasi tatu amefunga goli moja. Absolute anayefunga goli moja na nafasi kubwa ya kuondoka. Kwa hiyo nafikiri hicho ndio kikwazo pekee kwa Simba, kwamba Wanaweza kukutana na timu kama Mamelodi wakacheza mpira wao na wakawasumbua Mamelodi, lakini ikaja eneo la kuamua mechi kwa maana ya tactical discipline, lakini pia individual brilliance. Huwezi ukaniambia Peter Shalulile ni mchezaji wa kawaida, Mailula, Ayende, huwezi ukasema ni wachezaji wa kawaida. Kwenye bench kumbuka wanaye Roland Mokoena, mwalimu ambaye amelelewa na klabu ya Mamelodi ili aje afanye hiki anachokifanya. Kwa hiyo kwenye eneo la quality wanaweza kazidiwa kidogo, lakini kwenye eneo la approach, pindi inapofika kwenye knockout stages, ni approach ya mchezo mmoja mmoja na mchezaji mmoja mmoja. Wakifanikiwa hapo ni rahisi sana, ni mechi rahisi.
UPETE, niambie, kwenye miaka hii 10 Simba ndo timu pekee Tanzania na ukanda wa Afrika Mashariki na Kati ambayo imefika Afrika Mashariki imefika mara nyingi zaidi robo finali. Bila shaka hii ndo klabu bora Tanzania na Afrika Mashariki.
Ukizungumzia klabu bora ni neno kubwa sana. Nafikiri ni klabu shindani ndio linakuwa sahihi. Kwa nini nimesema sio ubora? Ubora sio kwa maana ya kile anacho display tu ndani ya pitch. Ubora ni mpaka nje ya kiwanja, ana vitu gani? Unapozungumzia klabu bora ama timu bora ni ile ambayo pamoja na kushinda mataji, pamoja na kwamba inacheza vizuri, lakini ina investment, na huge investment ambayo inakuwa imewekwa kuanzia kwenye miundombinu na vitu vingine kama hivyo. Simba wana uwanja mzuri wa kisasa kabisa wa mazoezi, wana infrastructures za mazoezi, lakini bado kuna maeneo yanalegalega. Kwa hiyo yale ndio ambayo yanaweza kawa na disqualify neno ubora, lakini maeneo ambayo yana disqualify ubora ni mengi.
Maeneo gani haya? Maeneo gani
Kwa mfano, nafikiri uliona hata namna ambavyo issue za michakato ya uchaguzi, namna ya usajili unavyofanyika, scouting, ni vitu ambavyo hawana. Kama wanavyo basi wanavifanya sirini ambavyo hatuvioni, na impact yake pia bado haijawa nzuri, kwa sababu ukweli ambao watu wengi watakataa kuusema ama watanipinga watu wengi, lakini ndio ukweli wenyewe ni kwamba tangu kuondoka kwa marehemu Hans Poppe kwenye eneo la usajili kuna kitu kimepungua. Kama kuna kitu kimepungua, maana yake ni either scouting ilikuwa ni Hans Poppe ama wale watu waliokuwa wanawatumia Hans Poppe kupata wachezaji basi hawana connection na uongozi uliopo. Kwa hiyo hayo ndio maeneo ambayo yanaweza ka disqualify ubora wa moja kwa moja, scouting, academies na vitu vingine. Yaani ni project ya muda mrefu sana kuja kuwa bora. Ndio maana ukizungumza ubora labda utazungumzia Mamelodi. Wana academy inayoonekana, wana proper management, wanahakikisha wachezaji wanaishi professional. Hawana mambo sijui ya mchezaji kutoka kambini, sijui saa ngapi saa ngapi au siku ngapi tunakaa kambini. Ukifuatilia vizuri wachezaji wa Mamelodi wanatoka nyumbani mpaka siku ya mechi. Otherwise iwe wanasafiri ndio watakutana hotelini, au siku ya mechi ile wanaweza kusema tukutane kwanza hotelini tuondoke pamoja. Lakini mechi nyingi sana unaona wanafika pamoja. Kwa hiyo nafikiri ndio hiyo utofauti mdogo. Kuna vi aspect ambavyo vinafanya kuwa bora, lakini kwenye ushindani, yes, absolute, Simba ndio klabu shindani zaidi.
ndio klabu shindani Afrika Mashariki?
Na ni rahisi kusema hivyo kwa sababu matokeo yao yanaonekana kwenye winning ways, kwenye njia za ushindi Simba ameshazijua. Ndio maana unaweza ukaona msimu huu Simba na kikosi kinachotia mashaka kuliko misimu yote aliyofika huko, lakini kafika mpaka mechi mbili za mwanzo zinafika, hakuna aliyekuwa anaamini, kwa sababu Simba ametoka kupoteza mechi mbili mfululizo mwanzoni, kila mtu akawa anajisemea lake, lakini bado wamerudi na wamefuzu. Absolute ni klabu ambayo inajua njia za ushindi. Amri Zaki, nyota wa zamani wa klabu ya Zamalek na timu ya taifa ya Misri, anasema ukishazijua winning ways, njia za ushindi, kwamba huwa tunapita mlango huu tunashinda, tunafanya hivi, tunafanya hivi, tunashinda kwenye CAF Champions League, ni rahisi sana kuweza kushinda.
Tulimzungumza Chama kwa njia ya comment na ukataja sifa nyingi ndani yake. Amekuwa ni mchezaji ambaye aliuamua huo mchezo, lakini katika wiki za hivi karibuni kachukua sana tuzo. Wiki iliyopita kachukua tuzo ya mchezaji bora, wiki hii kachukua tuzo ya goli bora. Bila shaka katika sajili zote katika hii miaka 10, hii ndio sajili bora kwa Simba.
Kwa miaka 10 inawezekana, kwa sababu unazungumzia mchezaji wa kigeni, lakini bado kuna wachezaji wengine ambao wamefanya vizuri. Mathalan usajili wa Aishi Salum Manula, ni mchezaji ambaye ameingia, hawajapishana na Chama. Chama amefika hapa 2018 kama nakumbuka vizuri, lakini Aishi Manula kaingia 2017. Na katika kipindi chake Aishi Manula kashinda vitu vingi kuliko Chama, na vingine kashinda Chama kiwepo. Kwa hiyo kwa usajili wa kigeni no doubt huu ndo umekuwa usajili bora zaidi.
kwa kipindi cha miaka hivi karibuni. Lakini ukijumlisha kwa watu wote, Chama na impact yake, bado tutaheshimu pia mchango wanaotoa watu wengine, kwa sababu mtu kama Aishi Salum Manula huoni wapi pa kumdisqualify. Mtu kama Shomari Kapombe huoni wapi pa kumdisqualify. Kwa hiyo nafikiri ya inawezekana. Na mjadala wa ndiye mchezaji bora wa kigeni wa muda wote ama vitu vingine kama hivyo, mimi nabaki kuviona kama ni watu pengine kutaka agenda zaidi, lakini tubaki kurespect walichofanya watu wengine na Chama anachokifanya tukurespect, sababu alisha kuwepo kina Emmanuel Okwi fanya makubwa pia, alisha kuwepo yeye Clatous Chama, wamekuwepo wachezaji wengi ambao wamefanya vitu vikubwa. Kwa hiyo nafikiri tu respect kila anachokitoa, lakini mjadala wa ubora wake hauna shaka, hakuna ambaye hajui kuhusu ubora wa Clatous Chama. Is one of the best ever.
Yanga nao wakaenda robo finali kombe la shirikisho kwa kumtandika ambaye alikuwa kinara katika kundi lao. Nazungumza na Monastir ambao walikufa 2-0 kwa Mkapa. Niambie, Yanga kwa kipindi cha hivi karibuni wamekuwa hawana ushiriki mzuri sana kwa michuano ya kimataifa. Kwa misimu mingi wamekuwa wakiishia katika hatua makundi, ndo mafanikio yao, mara nyingi wanaishia preliminary. Niambie, mafanikio ya Yanga tutarajie kuyaona mbali zaidi ama pengine robo finali ndo tufikirie zaidi hapo?
Kwa Young Africans, kila nikitazama aina ya opponents alionao na namna ambavyo amekuwa akicheza kwa siku za karibuni, nafikiri mpinzani mgumu zaidi anabaki kuwa klabu ile ya FAR Rabat ya Morocco. Lakini pia kuna klabu kama Marumo Gallants ya South Africa inacheza vizuri sana kwenye michuano hii, ingali kwenye ligi haifanyi vizuri. Kwa nini nimeizungumza FAR Rabat? Ni kwa sababu imewekewa nguvu sasa hivi. Ile familia ya kifalme imerudisha nguvu kwenye timu ile ya kijeshi. Kwa hiyo kuna nafasi kubwa Yanga Afrika kama hata kutana na watu wawili, hata ukimtazama Pyramids, sio yule ambaye alimfunga Yanga pale Kirumba 2019, sio yule. Ameshuka. Kuanzia mchezaji mwenyewe Mohamed El Said Shenawy, labda tukaja tukamzungumza mtu kama Fathi, namna wanavyocheza Eric Danga Traore, sio yule Danga Traore aliyewakoleza moto pale Kirumba. Kwa hiyo kuna vitu vingi vimepungua kwao na wanayo nafasi ya kufanya kitu, kwa sababu bahati nzuri kwa Yanga ni kwamba wale wamepungua uwezo, Yanga hajabaki vile vile. Yanga ameongezeka uwezo maradufu. Kwa hiyo kuna uwezekano, kwa sababu nitakumbusha kitu. Msimu huu sikumbuki ni mechi gani ambayo Yanga alizidiwa kwenye michuano hii. Anzia kwa achana na Zalan ambao walikuwa ni dhaifu. Lakini angalia kuanzia kwa El Hilal Omdurman. Yanga Afrika sio kama alizidiwa kwa kiwango hicho. Hakufunga goli. Nafikiri ndio kilichomuondoa mashindanoni hasa kwenye mchezo ule wa pili. Lakini alidominate game. Game ya nyumbani ukiachana na dakika 10 za mwisho, alidominate game muda mwingi. Kwa hiyo ukija hata kwenye makundi amefungwa na Monastir kule Tunisia bao 2-0, lakini ulikuwa unaona Yanga anacheza kule kwa Monastir. Amecheza na klabu Africain sare ya hapa, lakini bado Yanga alipossess mpira. Akaenda away akapossess mpira vile vile. Kwa hiyo imefika sehemu ambayo Yanga anacheza competitive, very competitive. Yaani anaonekana kwamba kuna kitu anakitaka muda mwingi mchezoni, na naamini kwamba kwa aina wapinzani walionao huku, kwa namna Yanga alivyopiga hatua, kwa namna ambavyo wapinzani wake pia wamepungua baadhi ya vitu kiachana na wawili ama watatu, nafikiri anayo nafasi ya kufanya kitu.
Anaweza akafika hata nusu finali.
Probably yes, inawezekana kwa sababu ana kwanza na wachezaji wengi wenye DNA ya kushinda. Ana Tuisila ni mshindi wa kombe la shirikisho, ana Joyce Lomalis alifika CAF Champions League 2010, ana Yannick Bangala amecheza nusu finali za CAF karibu mara mbili akiwa na klabu ya Wydad, lakini pia akiwa na klabu ile ya Rabat nafikiri. Lakini pia ana hawa kina Juma Shabani wamefika finali ya CAF Confederation Cup 2018. Kwa hiyo kuwa tayari na hawa wachezaji na kuwa na mwalimu mshindi Nasreddine Nabi alishashinda taji hilo la kombe la shirikisho. Kuna vitu vingi ambavyo ameadvance anavifahamu, inawezekana vikamtengenezea urahisi wa yeye kwenye njia yake anayoiendea.
Nazareth UPETE kwa hapo hapo kwa Young Africans ni vinara katika ligi kuu soka Tanzania bara. Mijadala mingi nje inazungumza, pengine ligi ishakata utepe wake, tufikirie msimu ujao. Yanga bingwa.
Kuna possibility kubwa Lakini bado hajawa bingwa. Ukitazama ratiba ilivyo, kuna sababu nyingi za Yanga kuwa bingwa kuliko kukosa ubingwa. Lakini mpira wa miguu ni mchezo wa pekee yake sana. Ukitaka kufahamu hilo, rejea ubingwa wa Manchester City mwaka 2012. Namna ulivyopatikana na namna ambavyo hali ya mazingira ilikuwa, nafikiri tutakuja kukumbushana baadaye sana kwamba ulikuwa kwenye mazingira ambayo si kila mtu anaweza katarajia kwamba kingetokea kile kilichotokea. Lakini that is a part of football. Kuna wakati ambao mpira wa miguu hauchezwi tu kwa sababu wewe una quality ama kwa sababu mazingira yanakufavor ama kwa sababu unaonekana kwamba upo kwenye mbio sahihi, bali kuna wakati huwa vinageuka. Unaweza kushangaa kipaumbele kimebadilika, Yanga wameamua kufocus na shirikisho. Mechi tatu sio nyingi, kwa sababu kuna mechi ndani yake na wagombania ubingwa pia. Yeah.
Yes, mtazamaji wa Bonatv, huyo ni Nazareth Upete ambaye kiufupi sana na kirefu zaidi tulikuwa tukizungumza kuhusu michezo ambayo imejili na yale ambayo anatarajia kujili. Tumezungumza mengi sana, yajayo yanafurahisha. Jukumu lako wewe ni kusubscribe Bonatv, lakini pia kulike na kushare katika peji zetu za Instagram, Twitter na Facebook. Kote kunatupata kama Bonatv. Naitwa Golden Boy, nyuma ya kamera alikuwepo Director Alon. Hadi wakati mwingine.